Ya ukumbusho wa shambulizi ama shambulio la bomu la mwaka 1998 hapa jijini Nairobi imefanyika leo.
Na shambulizi hilo lilitekelezwa na magaidi wa Al-Qaeda katika ubalozi wa Marekani ambapo watu zaidi ya 200 waliuawa na wengine kujeruhiwa.
Aidha, magaidi hao pia walitekeleza shambulio sawia na hilo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Hebu sasa tunaungana na mwanahabari wetu Hassan Mugambi ambaye yuko katika eneo ambapo hafla hiyo imefanyika. Hassan, hali ilikuwaje katika eneo hilo?
Naam, shukran sana Mashirima. Hali ilikuwa ya majonzi, ni asubuhi iliyojawa na majonzi ambapo walikuwa wanakumbuka tu wale watu 200 ambao walipoteza maisha yao katika shambulizi hilo la Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 1998. Na walikuwa wanakumbuka kama vile ambavyo ilifanyika hapo jana. Ungeona ambapo vile ambavyo wale waasiriwa ama baadhi ya waasiriwa, jamaa na marafiki za watu ambao walipoteza maisha yao walikuwa hapa. Ilikuwa ni swala la majonzi ambalo liliweza kuwepo hapa katika eneo hili la ambalo limetengwa kama eneo la makumbukumbu katika eneo hilo, huku balozi wa Marekani Robert Godec sawia na mkurugenzi wa maswala ya kupambana na ugaidi humu nchini Balozi Kimani vilevile kabisa wakiwa wanaotolea tu wito wa kuwa na roho ngumu, roho ambayo haitikisiki na swala zima la ugaidi katika taifa hili na vilevile kabisa katika taifa la Tanzania. Manake ukumbusho huu ulifanyika hapa na pia waliweza kukumbuka wale ambao walipoteza maisha yao katika ubalozi wa Marekani katika jiji la Dar es Salaam ambalo pia lilishambuliwa kama vile wakati sawa na hapa hapa jijini Nairobi katika asubuhi hiyo yenye ilikuwa na majonzi katika taifa hili. Baadhi ya wale ambao waliweza kufika hapa hii leo ni pamoja na waasiriwa na swala zima la fidia kwa wale ambao walipoteza maisha yao na vile vile kabisa wale ambao walipata ulema fulani katika shambulizi hilo bado halikuweza kuzungumziwa hapa na hatukuarifiwa ni kwa nini haswa hawakugusia swala hilo. Kumbuka kwamba ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari ama na sawia na ndimi zao ambao waliweza kuathirika kwa njia moja au nyingine na shambulizi hilo la asubuhi hiyo ya Ijumaa mnamo mwaka wa 1998. Na vile vile kabisa pia tuliweza kuona hapa baadhi ya wale ambao waliweza kufika wakiasha mishumaa kama ishara ya kuwakumbuka tu na kuwepo pamoja nao, na tumesema na baadhi yao, na tutakuwa tunakuletea taarifa hizo katika taarifa zetu za saa 1 na vile vile kabisa saa 3. Usikie tu ni masimulizi, baadhi ya yale masimulizi ya wale watu ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine.
Naam, Hassan Mugambi, asante sana. Bila shaka tutakuwa tunategea taarifa hizo baadaye.